Jambo mfuatiliaji wa Masifa Entertainment TV, karibu kuifuata makala ya yanayojiri ulimwenguni kwa ufupi toka Masifa Entertainment TV. Na leo kwenye makala ya yanayojiri ulimwenguni kwa ufupi, tutakuja kuzungumzia kuhusiana na janga la Corona jimboni Kivu ya Kusini. Jimbo la Kivu ya Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linakabiliwa na wimbi la tatu la janga la Corona. Fursa kwa serikali ya mkoa kuchukua hatua za kupambana na kuenea kwa ugonjwa katika mkoa wote. Katika kesi hii, ufuatiliaji wa hali ya joto na mtihani wa uchunguzi wa COVID-19. Tangazo hili linatolewa na waziri wa afya wa mkoa wa Kivu Kusini, Cosmos Bishisha, wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Jumatatu hii Julai 26 mwaka 2021 katika mkoa wa Ibanda. Katika hafla hii, bosi wa afya huko Kivu Kusini alisema kuwa wikendi iliyopita mkoa ulirekodi visa 159 vipya vilivyothibitishwa, ambapo asilimia 99 ya kesi hizi zimeripotiwa katika jiji la Bukavu, 4 huko Uvira, 1 katika eneo la afya la Katana na 1 katika eneo la afya la Kabare. Usajili wa ISGC Cosmos Bishisha alitoa wito kwa idadi ya watu wa Kivu Kusini kuonyesha ushirika mzuri na kuzingatia vizuizi vya kuzuia vita dhidi ya janga hilo. Mwisho pia alikumbusha idadi ya watu wa Kivu Kusini juu ya utumiaji mkali wa ishara za kuzuia barabara kwa adui wa kawaida ambayo inaendelea kuharibu ulimwengu wote na mkoa wa Kivu Kusini. Uvaaji mkali sahihi na wa kimfumo wa vifijo, kunawa mikono mara kwa mara, kutanuka kwa mwili, marufuku ya mikusanyiko na watu zaidi ya 20 na kadhalika inabaki kutekelezwa kwa nguvu, halipiga nyundo Cosmos Bishisha. Chanzo chetu pia kiliwahimiza idadi ya watu kujiepusha na matibabu ya kibinafsi ili kuepusha hasara mbaya. Kesi zilizothibitishwa za janga la coronavirus zinazoongezeka katika mkoa wa Kivu Kusini kwa wiki ya magonjwa ya 29 iliyorekodi idadi ya jumla ya kesi 1549 zilizothibitishwa na zaidi ya wagonjwa 160 wako chini ya matibabu, anahitimisha Cosmos Bishisha. Ulikuwa ukiifuatilia Masifa Entertainment TV kwa makala yetu ya yanayojiri ulimwenguni kwa ufupi. Asante na usichoke kutufuatilia kwa yale yanayojiri hapo baadaye.